Kuna huyo rafiki yangu alikuwa anasoma Shinyanga kule, hiyo shule ambayo iko karibu na GAMBOSH, na alikaa pale kana ananihadisia story hiyo ambayo ilitokeaga kipindi huko shule. Kwanza alikuwa anasema ilikuwa marufuku kwa watu kutembea usiku, ikifika saa 1 kila mtu awe ndani, yani haruhusiwi kutembea kwenye ile mitaa. Alafu na wenyewe unajua ukiwa shule ya boarding lazima uwe kuna prep, lakini prep yao ilikuwa haiishi saa 4 kama prep ambazo tumezoea za shule za boarding. Shule yao ilikuwa ikifika saa 3 kamili kila mtu awe ndani ya dormitory yake amelala. Alikuwa anasema mchana mazingira yalikuwa tu yapo ya kawaida, lakini ikifika jioni sijui hizo fisi zinatokea wapi. Unakuta milio ya fisi huko, yani unaweza ukawa upo ndani ya chumba ukakuta fisi anapita nje. Na ilikuwa in case ukiona fisi yoyote inapita nje hauruhusiwi kuipiga, kwa sababu walikuwa wanasema hizo sio fisi za kawaida. Na kwenye shule yao hiyo, yani watu kuwa na wanafunzi ambao ni wachawi ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Na walimu ambao walikuwa wanafundisha kwenye hiyo shule ilikuwa yani huruhusiwi kumpiga mtu yoyote ambaye humjui, kwa sababu kuna wengine huyo walishaipiga wanafunzi wakajikuta labda hawaoni, kesho wamekuwa vipofu au kesho mkono umevimba, yani mambo ya ajabu ajabu yalikuwa yanatokea. Lakini pia alikuwa ananihadisia hicho kijiji kinaitwa GAMBOSH. Sijui sasa kama ni kweli au vipi. Kwa watu ambao wamekuwa maeneo hayo wanaweza wakatuambia. Anasema hiyo GAMBOSH ni sehemu ambayo ni kama msitu mkubwa. Mchana ukiangalia huko GAMBOSH hakuna nyumba hata hiyo moja. Lakini ikifika jioni unakuwa huoni nyumba tu peke yake, lakini unakuta yani kama mji kabisa, mji ambao kuna taa, kuna yani kama sehemu ambayo ina umeme. Lakini hicho kijiji sehemu yenye umeme ni shule hiyo tu. Hata wanakijiji wanaoishi kule hawana umeme. Lakini ukiangalia hiyo sehemu ya GAMBOSH ambayo ndo inasemekana ipo huko, unakuta taa zimewaka, yani sehemu ambayo kama watu wanaishi. Lakini ikifika asubuhi hakuna nyumba hata moja. Bwana, mara nyingi waga tunasema ukienda sehemu ya watu ambayo huijui, labda ni mara yako ya kwanza kufika, ukakuta watu wenyeji wakaanza kuambia labda I say hicho unachokifanya hiki na hiki sio vizuri, fanya ABC. Inabidi kwanza usikilize, hata kama baadaye utaenda kinyume navyo, lakini mwanzo inabidi usikilize ujue kwa nini unasema unachokisema. Ilitokea hao kaka wawili walikuwa wametoka sijui kijiji gani huko, wamekuja kutafuta kuni. Sasa katika kutafuta kuni huko wakakutana na wanakijiji. Kawaida kule mtu ikifika saa 12 watu wanaanza kwenda nyumbani. Sasa wakawa wanashangaa, hawa sisi tunaelekea nyumbani kutoka mashambani tunaenda nyumbani, hawa ndo kama wanaenda mashambani muda huu. Wakawa wakasimamishwa, wakaulizwa mnaenda wapi? Kwa sababu walikuwa bado ni vijana wadogo. Wakasema tumetumwa kutafuta kuni na tunaona ule msitu kule lazima tutapata kuni. Wakaambiwa ni sawa, lakini kwa sasa hivi muda umeenda, sio shauri kwenda kule. Lakini pia mkienda kule ukikuta kitu chochote, kama umefuata kuni, kachukue kuni zako uondoke. Ukikuta si tunda limedondoka si nini, usiokote kitu chochote ambacho hakikuhusu. Wale wakaka wakawa wamesikia vile, lakini waka opt kwamba waliambiwa na wanakijiji kwamba msiende sasa hivi, lakini kama mnaenda mkikuta chochote kule msichukue. Lakini wenyewe wakaona okay, tunaona msitu hapa, tunaona kuni za kutosha humu ndani, kwa nini tusiende? Wakawa wamesema okay sawa, tutaenda lakini hatutaokota kitu. Wakaenda wakaingia kwenye huo msitu. Cha kushangaza, walivyoingia tu hata hawajafika mbali, na wale wanakijiji bado wanawaangalia hivi. Yule mkaka mmoja ambaye ni mtoto tu yani, lakini ni wa kiume, akaona mti wa machungwa, machungwa yamejaa kwenye mti, lakini chini pia yamedondoka. Akaona he, hata kama niliambiwa kwamba nisiokote matunda, hata haya ambayo yapo chini, akaamua kuokota. Tunasikia huyo rafiki yangu ananiambia alipookota tu hivyo hilo chungwa, alipiga kelele moja hiyo, akapotea hapo hapo. Na yule mwingine baada ya kumuona mwenzie amepotea, akaanza kupiga kelele kama kuchanganyikiwa. Anapiga kelele, lakini badala ya mtu kupiga kelele kukimbilia huko anakoona watu, ambako yani watu wapo, akaanza kupiga kelele, anakimbilia, anaingia ndani ya msitu, yani anakimbilia humo ndani kama mtu ambaye Amechanganyikiwa kama mtu ambaye haoni njia, anataka kutoka kukimbia kwenda nyumbani, lakini haoni sehemu ya kutokea. Akakimbia akakimbia, watu wakawa wanasikia kelele hizo za yule kaka, wanajaribu kumuita kwamba njoo huku, njoo huku, na hisi anavyosikia hizo sauti, anasikia huku, anasikia kule, akaingia huko, akaingia msitu, ndani ya msitu zaidi. Ndo yani hapo wanasema ndio ulikuwa mwisho wa kaka. Huyo mmoja hajawahi kuonekana tena, lakini huyo mwingine ambaye alikuwa amekimbilia huko msituni, baada ya siku 3 wakaja kukutaga mwili wake tu huko ndani ya msitu. Ndio rafiki yangu akawa anasema ni kule kupata kesi kama hizo ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Kweli yani waga nasikia story nyingi sana kuhusiana na hiyo sehemu ya GAMBOSH. Wanasemaga yani huo ni kama mji mkuu wa wachawi ambao yani kwa macho hauonekani, lakini upo, na ni mji ambao ukianza kutembea kuufuata huoni, lakini mchana kunakuwa tu kuna miti, usiku kunakuwa kama kuna mji kabisa, ni unaona kama kuna activities zinaendelea pale. So guys, kama ushaisikia story yote ya GAMBOSH na kama unahisi ni kweli au sio kweli, please comment tuambie una.